Mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, usisahau kusubscribe hapo chini at Cawabe Media pamoja na Instagram, Facebook, Thread, X pamoja na TikTok. Tunabaluza at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri Mwa Juma Juma Abu Bakri, niko na Zahra Zaharito. Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Shwari? Umependeza?
Asante.
Nguo na rangi zimeendana.
Kawaida.
Watu weupe nguo yote mtakaovaa ina bamba.
Ya, ni kweli kwa sababu ya rangi.
Noma sana. Moja kati ya story ambayo nimekuja nayo ni kuhusiana na Ally Kamwe, msemaji wa Young Africans. Juzi kati tunaelewa kwamba alioa na sasa hivi kupita kwenye kurasa yake ya Instagram amezitoa zile picha ambazo walizoenda kwenye harusi, walizopiga baada ya harusi na kabla ya harusi pia amezitoa zile picha. Hatujui kama ameziachieve ama amezifuta moja kwa moja. Pia maoni ya watu wengi wanasema kwamba ndoa za watu maarufu kwa siku hizi huwa hazidumu. Ni kweli ndoa za watu maarufu huwa hazidumu?
Hapana. Yaani ndoa kama ndoa inategemea na mtu kudumu na mtu kutodumu. Inajulikana kwa watu maarufu wanadumu au hawadumu ni kwa sababu tunawajua. Lakini leo hii tukisema hapa watu wa comment, ndoa ambayo unayoijua iliyoachika kwa muda mfupi, watu watafuruliza kuandika hizo comment mpaka utashangaa. Tunazifahamu kwa watu maarufu kwa sababu tayari ni maarufu. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yao ni lazima tukijue. Kwenye issue ya Ally Kamwe na mke wake, mimi mwenyewe I don't know kama picha zile ziko archives au vipi. Inawezekana picha ziko archives, tukawa tunajua mtu amefuta. Kumbe anasubiri minong'ono ishe azirudishe. Kama ile ilivyokuwa kwa Harmonize, alizi archives, baadaye alivyorudiana naye akarudisha, sasa hivi amezi archives tena, sijui ka delete, I don't know. Lakini kwenye swala la ndoa, unajua watu tunapoingia kwenye ndoa inabidi tu tunaangalia nini tunakwenda kufata. Tusiingie kwa mkumbo kwamba fulani kaoa na mimi naoa. Uhusiano wa Ally Kamwe na Jasmine, mimi sidhani kama watu walikuwa wanaujua kwenye mitandao. Ehe, tumeona tu ghafla tu kaoa. Lakini si tumeona ni ghafla, lakini pengine ilikuwa ni mpango wa miaka kenda, wenyewe walikuwa wanapanga wakiwa pamoja kwamba atamuoa, hatimaye amekuja kumuoa. Na jambo linaloendelea kwenye mitandao kwamba Ally Kamwe amedelete picha za Jasmine. Hata nikikuuliza akaunti ya Jasmine unaijua? Ya Instagram?
Sijui.
Au hujui eh? Basi ameamua kuishi hivyo kwa kutomposti mke wake kwenye mitandao. Kaamua kumuondoa mke wake kwenye mitandao kama vile ambavyo Instagram ya Jasmine haijulikani. Lakini lisemwalo lipo. Lisemwalo lipo na kama linakuja ni mipango ya Mungu siku zote. Kwa upande kama kweli Ally Kamwe amemwacha Jasmine, kama kweli basi inaonekana shida ipo kwa Ally Kamwe. Kama kweli amemwacha basi shida ipo kwake. Kwa kawaida mtu huwezi kukaa kwenye akaunti ya Instagram ya mumeo anaposti tu mademu. Ukitembelea peji ya Ally Kamwe ni mademu tu. Mara demu huyu kamwekea ngoma ya mvua, mara demu huyu kamwekea ngoma ya sasempe sijui sasampa sijui, mara demu huyu, yani ni tafrani. Umeona eh? Na ukisoma comment mpaka mwenyewe kuna posti moja imemwandikia kwamba mke wangu inabidi tu uwe mvumilivu, hii Yanga sijui nini nini. Ukiangalia vizuri inawezekana kama anatangaza jezi. Ukiangalia tena kwa jicho la tatu inawezekana michepuko tena ndio anapata muda wa kuposti humo. Na ukitazama tena kwa jicho jingine, Yanga ina timu yao ina akaunti yao ya Instagram. Akaunti ya Instagram itumike kwa ajili ya kutangaza jezi na sio akaunti yake binafsi. Yaani yeye tulikuwa tunatamani kuona akiwa anaposti mashabiki, akiwa anazungumzia michezo, akiwa anaposti video zake za interviews mbalimbali, akiwa anaposti maisha yake kama akipenda, lakini si kuposti wanawake. Kwa akili ya kawaida, sehemu ya kazi wake ile sehemu anayoiposti yeye sio sawa.
Sehemu ya kazi yake.
Yaani anaposti wanawake ni sehemu ya kazi yake, lakini peji ndio ilikuwa inabidi ifanye kazi, peji ya Yanga sio peji ya Ally Kamwe. Nenda katizame peji ya Ahmed Ally, kaitizame. Je, utaona wanawake kama ilivyokuwa kwa Ally Kamwe? Utapata majibu. Ahmed Ally alichowini kitu kimoja, mke wake wa kwanza hatukumjua, ameoa mmejua, lakini mpaka sasa hivi bado watu wako kwenye mshangao kwamba ana wake wangapi. Can you imagine that? Bado watu wamekaa kwenye mshangao, kwani ana wake wangapi? Lakini mke wake mnamjua, wengine mnawajua. Hebu ongeeni ukweli, wengine mnawajua?
Tuwajui.
Hamwajui, kwa sababu yeye mwenyewe katengeneza maisha yake kwamba mjue hichi, hichi msijue. Na ukitembelea kwenye akaunti yake unakuta wanawake hamna, wanawake wote wanapostia kwenye peji ya Simba. Sitaki kufanya Kamwe ageze, lakini inabidi ajifunze kwa sababu yeye ni mwanandoa. Leo hii ukimwona tu boyfriend wako ambaye haujaingia naye kwenye ndoa anaposti kila siku wanawake tofauti tofauti ambao ni wazuri kuliko wewe, wewe utajisikiaje? Lazima kuna guilty itakuingia kwamba au nimemkosea Mungu mimi kuolewa na huyu. Yaani lazima kuna hali itakuingia, lazima kuna wivu utakuingia, na ukiwa mkali zaidi ndio mapenzi yanakuwa yako sawa. Sasa inawezekana Ally Kamwe mke wake huyo Jasmine kazungumza we, kaona kachoka, kaamua kwani ya nini, bora akapumzike zake. Yaani hakuna mtu ambaye anayependa kuolewa leo kesho aachike, na hakuna mtu anayependa kuoa leo kesho aache. Mandhari akiwa na kisasi, kwa sababu sherehe inakuwa ni kitu cha kawaida sana. Inawezekana akakuoa akakuacha akakuoa akakuacha, yeye kwake ikawa sio shida, lakini shida inakuja kwa mwanamke. Kwa nini unaoa kila siku unaachika? Ndugu yangu, una shida gani? Umeona? Lakini kama ikiwa kweli Jasmine kaachana na Ally Kamwe, basi Ally Kamwe ndiyo mwenye shida, na shida zake zinaonekana wazi kwenye mitandao. Mtu ulioingia kwenye ndoa, kuna staha fulani hivi unakuwa nayo, unavikwa na kistaha fulani hivi, umenielewa? Na hata kama ukiposti au posti kwa kuandika maneno yale kama ya matamanio, na uposti kwa kuweka nyimbo ambazo wanaekeana wapenzi. Kama unamposti shabiki unamwekea mvua, ngoma ya mvua, na ngoma ya mvua unaelewa inamaanisha nini eti?
Mvua ya Mario.
Mvua ya Mario unaposti, lakini wimbo unawekewa mvua, hadi shabiki mwenyewe akisikiliza ana feel kama anaweza akamdate. Umeelewa eh? Shabiki anaandikiwa comment, yani Yanga mke wangu tu awe na kifua. Kwa maana ukisoma ule ujumbe kapendezwa na yule mwanamke aliyemposti. So anatakiwa abadilike. Yeye ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa, inabidi ajue namna ya kucheza kwenye ndoa yake na aelewe changamoto za mke wake zipo wapi. Mke wake kama ni ana wivu, basi ajue kuidhibiti hiyo hali ya mke wake, asimuonee wivu kwenye nyanja hii, amuonee wivu kwenye nyanja fulani. Umenielewa? Lakini vile vile tukiongelea swala la ndoa lina uwanja mpana, na hawa wasanii wetu leo hii tutawasema kwamba wameachana, kesho na kesho kutwa wanatekenyana vifijo na nderemo. Kwa hiyo si watu wa kuamini sana. Watu wasanii, watu maarufu si watu wa kuamini sana. Wanaweza kwa kupiga na kitu kizito, wewe mwenyewe usielewe kama ni yeye au si yeye, ukabaki tu upo njia panda kwa kweli.
Ndio. Wanasema kwamba watu wa mpira, yani walikuwa kwenye cycle ya mpira, wengi wao huwa hawawezi kudumu na watu wao, wawe wapenzi awe ameoa ama hajaoa, yani iko hivyo na hawezi kudumu na watu. Lakini tumemwona Hamisa Mobetto ameolewa na Aziz Ki, miezi sasa hivi imepita, tunamuona yuko anadunda dunda kwenye ndoa yake, japokuwa mume wake yupo Morocco, yeye yuko Tanzania, wako na ka distance kidogo. Kwenye hili hapa, watu wa mpira wanatakiwa waige mfano wa Hamisa Mobetto.
Si rahisi kuiga mfano wa Hamisa kwa sababu na yeye bado ni mgeni, bado ni mpya. Umezungumzia watu wa mpira, nimemkumbuka Abdi Banda na Zabibu Kiba waliachana. Yes, na kuna wachezaji wengine wa mpira pia waliachana, lakini nahitaji kupata wale ambao waliodumu. Kwenye seko ya mpira pia tunamleta na Haji Manara pia yupo kwenye seko ya mpira, ameachana na wake zake wengi tu kama wanne. Kwenye seko ya mpira pia tunamleta Hamza Alwatan, naye pia ameachana na mke wake. Kwenye seko hiyo hiyo ya mpira tunamleta Aziz Ki, na tunamleta Aziz Ki, tunaona hakuna changamoto kwa sababu distance relationship itawabeba, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kufanya jambo lake, isipokuwa tu wewe unajitambua wewe ni mke wa mtu. Kuna story nilizisikia katikati, Hamisa na Aziz Ki hawakuwa sawa. Hawakuwa sawa, lakini walifanya juu chini, hizo stories zikapuuzwa na wakawa wanaendelea na maisha yao. Na ukimzungumzia Hamisa pia muangalie kwa nyanja nyingine, amebadilika ile lifestyle yake. Kuna namna alikuwa anaenda kama kumuonyesha sana Aziz Ki kwenye mitandao. Kuna namna alikuwa anaenda na hiyo speed kidogo, kamposti kidogo kani, lakini tunamuona amerudi nyuma kidogo, amefuta, amejitambua kwamba yupo kwenye ndoa. Yaani kuwa kwenye ndoa, kumposti posti mwanaume wako unamtengenezea mazingira ya watu kumtamani. Kumposti mwanamke wako na kutengenezea mazingira ya watu kumtamani. Kuna watu sasa hivi wana wapenzi hawajawahi kupostiwa.
Kwa nafikiri yeye hataki kuona anapostiwa, anatamani. Kwa hiyo mposti kwa kipimo, usimposti kwa kufanya kufuru na kutengeneza mianya ya watu kumuingia kwa wepesi. Unavomposti zaidi ndivyo ambavyo anavyotamaniwa zaidi. Unavomficha zaidi ndivyo ambavyo watu wanatafuta kumfahamu zaidi. Kwa hiyo ni bora kumficha. Watu washafahamu ndoa, washafahamu umeolewa na nani, umemuoa nani. Ni bora kuendelea na maisha mengine kuliko kumposti posti sana. Na ni kwa nini nani amedumu kwenye ndoa yake? Ana miaka kadhaa hivi. Anaitwa nani? Privadinho. Amedumu kidogo. Mke wake unamjua?
Mke wake
Umewahi kumuona? Yes. That's it. Tunatokea tuishi hivyo. Yaani ukimposti mkeo, mposti kwenye tukio muhimu. Muhimu kwenye watu ambao wako kwenye seko ya mpira. Tukirudi kwenye seko ya muziki, tukiingia kidogo, wengine huwa wanadumu, wengine hawadumu, umeelewa? Ehe. Na wengi wao wanaodumu wanajua namna ya kuhandle situation ambazo zinazowakumba kwenye mziki na kwenye maisha ya kawaida. Yaani ukijua namna ya kuhandle situation, ukajua namna ya kusolve the problem bila kutengeneza victim ni nani, bila kutengeneza chuki, mnadunda hata kama mkiwa kwenye muziki, mnadunda hata kama mkiwa kwenye sanaa ya bongo movie, mnadunda hata kama mkiwa kwenye seko ya mpira. Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu kuu tatu tu. Sababu ya kwanza, maelewano na masikilizano. Yaani kuwa hafifu, kila mtu anajiona yeye ndiyo, yeye ndo simba, yeye akinguruma basi kila mtu lazima akimbie, ajionae simba.
yuko juu.
Namna ya pili ambayo inasababisha mpaka watu kutoishi kwenye hiyo ndoa ama ndoa kufa, kwa hiyo mazoea, wewe kujifanya uko juu kuliko mwenzio, na nguvu za kiume na pesa. Vitu vitatu tu ukivizingatia kwenye ndoa hivyo, hauwezi kuachana naye mke wako au mume wako, mtaishi kwa raha, kwa mustarehe. Ndoa za sasa hivi talaka nje nje. Soko limekuwa gumu la watu kuingia kwenye ndoa, na waliokuwa wapo kwenye hiyo ndoa mwanaume akisema nitakutaliki, mke naye anaitaka. Yaani fulu vururu vururu, sio umeelewa? Ukisema nakutaliki, sawa nitaliki, naichukua. Aliyeko nje anang'ang'ania kuingia, na aliyeingia anatamani kutoka, na yule ambaye yupo nje anatamani aingie. Soko gumu, ampati wa kumuingiza kwenye hiyo ndoa, anabaki tu anashangaa. Yaani mambo yamegeuka, yaani mambo yako vurugu vurugu. Ukibahatika kupata, tulia. Ukibahatika kumpata mwanamke ambaye uliomdream ukaja ukamuoa, tulia naye, sikilizaneni, umeelewa eh? Elewaneni, mufichane madhaifu. Usimposti mke wako kwenye mitandao namna hadha, usimposti mara kwa mara, mposti ikiwa siku yake ya muhimu, either birthday, either mnatimiza miaka kadhaa, au either kuna product yake unamtangazia kama akiwa ni mfanyabiashara. Kupisha mihemko, kupisha maneno, kupisha chokochoko na watu. Watu siku zote hawapendi kukuona unapendwa. Watu wanataka kukuona unachakaa bro. Tujitahidi kuficha furaha zetu kuliko kuzitangaza furaha zikaingia chuki na fitna.
Sawa, tukimaliza na ili hapa. Juzi kati hapo ulikuwa tamasha la Yanga na tukamwona mchekeshaji Leonardo akiperform pale jukwaani. Then baada ya hapo tukaona baadhi ya mashabiki wa Simba wakianzisha kampeni ya kumunfollow Leonardo kwa kile kitu ambacho walichoingia nacho jukwaani kuchekesha. Ni kama vile wengine wao wametafsiri ni kama kachafua brandi za baadhi ya wadhamini wao. Unaamini kampeni ambayo walianzisha mashabiki wa Simba ina uchuki ndani yake ama walikuwa sahihi kuanzisha ile kampeni?
Kampeni ina chuki na siwezi nikawasemea kwamba walikuwa sahihi ama hawakuwa sahihi, ila moja kwa moja kampeni ina chuki.
Ndio. Walianzisha Simba, mashabiki wa
Ilikuwa ina chuki. Kama mtu umechukia alichokifanya, kwa nini unamunfollow? Na hauwezi hapo hapo kumpangia mtu kwamba okay nimechukia alafu nibaki kukuona, ni ngumu. Kwa hiyo kampeni ile ilibebwa na chuki ambazo zilizoanzishwa na mashabiki. Tukirudi kwa alichozungumza Leonardo, mimi nadhani kuchekesha ni kuchekesha na kejeli ni kejeli.
Ndio.
Angechekesha bila kuonyesha kila ambacho alichokifanya. Mimi ni shabiki wa timu ya, sitaki kujisema nitatukanwa hapo kwenye comment, lakini ngoja nizungumze mtazamo.
Ndio.
Leonardo ni mchekeshaji mzuri.
Yeah, of course.
Yes, ni mchekeshaji mzuri, na kitu ambacho nachokipenda kwake, Ile dream yake inakwenda kutimia na bado anaendelea kuitafuta. Licha ya kwamba dream inakwenda kutimia, lakini nampenda sana, ni mkali wa mathematics.
Ndio.
Anajua sana mahesabu. Leonardo amepata nafasi ya kwenda kuchekesha. Angeenda kuwachekesha bila kugusa timu. Yaani dunia hii ama Tanzania hii, vitu vinavyopendwa ukiachilia mbali pombe na wanawake, basi timu zinaingia kati.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Ukiachilia mbali pombe na wanawake, kinachopendwa ni Simba na Yanga.
Naona.
Kwa upande wa mwanaume, mwanaume zake ni pombe, zake ni wanawake na mpira. Lakini kwa mwanamke hapo ndo utaingiza pesa, utaingiza nini. Lakini kwa wanaume, na walio unfollow wengi ni wanaume. Yaani unapotaka kugusa mpira, unamharibu mtu, unamfanya mtu anakuwa kama vile anawehuka. Sijui unaelewa. Yeye angeenda angechekesha tu, asingeenda kugusa timu yoyote. Timu yoyote asingegusa. Angechekesha watu wangecheka na watu wangeenjoy kweli kweli, kwa sababu asingekuwa amefungamana popote. Leo na kesho anakuja kupata dili la Simba. Unafikiri mashabiki wa Simba watamtaka? Wataanzisha tena kampeni ya toki kama ile ile ya Dulla Makabila.
Ndio.
Unakumbuka ile ya Dulla Makabila? Yeye alikuwa Yanga kindakindaki. Alikuwa Simba sijui.
Alikuwa Simba.
Alikuwa Simba kindakindaki, akawa na dhihaki Yanga na nini na nini, akajaga akapataga dili la Yanga. Mashabiki wa Yanga walifanyaje? Walimkataa. Mpaka mwenyewe akasema jamani ile ilikopo nini, tusameane sijui sijui umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kwenda kuonyesha what you have mbele ya kadamnasi, epuka kuchanganya watu. Yeye kashajitengenezea mashabiki wake kwamba yeye ni wa Yanga. Uongo. Angeenda, angeshekesha zake, angemaliza, angeshuka. Ni sawa sawa na performance ya Zuchu na ya Mbosso. Zuchu ka perform vizuri, Mbosso ka perform vizuri zaidi. Zuchu ka perform vizuri na Mbosso ka perform vizuri zaidi. Na kulikuwa kuna ukinzano mchache wa vitu. Mbosso alikuwa anaimba sana, Zuchu alikuwa anacheza sana na kuzungumza. Umeona eh?
Ndio.
Mbosso alikuwa anaimba na anaimba, watu wanaimba naye, wana feeling. Ila Zuchu alikuwa anacheza sana na kuzungumza. Kwa hiyo kuna vitu Zuchu ilikuwa inabidi vibadilishe kidogo. Na kwenye lile tamasha kila mtu aliondoka na wafuasi wake na kila mtu aliona the way ambavyo ilivyokuwa tamu kwa upande wake. Zuchu kaingia sijui na kidude gani, sijui kinazi kile, kaiba idea ya movie ya Korea.
Ndio.
Ameiba idea ya movie ya Korea.
Ndio.
Na Mbosso kaingia na mazombi na yeye kaiba idea ya movie ya Mad Max.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ni win-win situation. Lakini alichofeli Zuchu ni kuongea na kufanyaje na kucheza. Alicho win Mbosso ni kuimba na kuachia mashabiki waimbe for love.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninaona kila mtu alifanya vizuri kwa wakati wake na kila mtu alifanya vizuri kwa namna ambavyo alivyojiandaa. Na matamasha yote mawili yalikuwa mazuri. Ila walichofeli Yanga, arrangement ya muda. Tunamwona Zuchu hajamaliza kuperform, wachezaji tayari washaanza kufanya mazoezi, lakini tumeona Simba wamemaliza muda mapema, wameondoka, wakaingia wachezaji uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Zuchu ilikuwa inatulazimu tuangalie mambo mawili mawili, matukio mawili mawili. Tuangalie Yanga wakiwa wanafanya mazoezi na wale waliocheza nao, vile vile tuangalie Zuchu anafanya nini, lakini huku ilikuwa kila kitu kinaenda kwa protocols. Kwa hiyo Yanga waliweka vitu vingi katikati ambavyo havikuwa na maana. Ila matamasha yote mawili bila kuwa na timu yoyote yalikuwa ni mazuri mno mno mno. Na Zuchu aache kuzungumza, maana akaanza tena kuwapa michambo tena Simba sijui nini.
Ndio.
Mwisho wa siku inawezekana mwakani akaja akaitwa tena Simba. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii wakiitwa kwenye kuperform wasizungumze wala wasichambue wala wasiweke ujinga kwenye hizo timu. Waende wakatumbuize, waende wakacheze, waende wakaburudishe jukwaa, wakitoka waondoke. Wasiseme sijui Yanga sijui hamna maana, Simba nini mmezidiwa. Hakuna hiyo. Wafanye kama wanavyofanya wasanii wengine wakienda kuperform kwenye Super Bowl half time. Wanakwenda wanaimba, wanamaliza, wanaondoka. Au msikii msanii kafungamana na timu ya aina yoyote.
Kama alivyofanya Mbosso, kaenda hajasema Yanga sijui wameshindwa, hajasema Yanga sijui mmefeli, hajasema Yanga sijui makorokoro gani. Kwa hiyo kuna namna ambayo inabidi tuwe tunajifunza kutokana na makosa. Ukiitwa kwenda kuperform, just go, onyesha what you have, onyesha namna unavyoimba, namna unavyodance, umejiandaaje. Ukimaliza ondoka, acha kugusa timu. Hiki ndicho ambacho kilichomponza Leonardo. Aligusa hisia za watu, angeenda zake na tamasha lake na vichekesho vyake, akaenda kuchekesha, akatumia idea nyingine tofauti ya kumfunga yule dada sijui kaka kamba. Kwa hiyo kamdhihaki mno, kadhihaki mno, watu wana hasira. Ndio maana hata Leonard mwenyewe kajiona amekosea, akaenda kuomba radhi. Akasema hapa kimeumana, nimegusa sipo, kaenda zake kuomba radhi. Kwa hiyo kuna namna ambayo tuko tunachukuliwa kwenda kuperform kwenye majukwaa, tujifunze kutokana na makosa. Usifungamane na mtu. Leo hii kwenye hizi nanilia za CCM tunaona wasanii wanaenda wajanja. Ushawahi kuona msanii anaenda anasema hao Chadema wameishiwa? Umewahi kumuona? Kwa nini kwenye utimu wanaanza kusema hao Yanga sijui hao Simba? Wana akili timamu, wanaona hapa nikisema Chadema vibaya hapa sifanye kampeni, nafanya performance na nimekuja kuperform. Ndivyo hivyo hivyo wanavyotakiwa wafanye wakiitwa kwenye matamasha ya timu za mpira.
Asante sana Zahara, umenyoosha.
Asante sana, asante. Shukran.